Miaka mingi imepita katika ulimwengu wa Bongo Movie zilizosumbua katika nchi ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Huyu ni Mainda Suka, mwanadada aliyesumbua mwanzoni mwa miaka ya 2000 katika movie ya Johari iliyofanya vizuri akiwa na mkono wa mkonule Kanumba ambaye alifahamika kwa jina la Hansi Johari na Ray Kigosi ambaye alicheza kama Jackie, bila kumsahau mwanamama Bimwenda. Waigizaji hawa waliteka akili, macho na masikio ya watu wengi, si ndani ya Tanzania tu bali Afrika Mashariki kwa ujumla, kwa kazi nzuri ambazo walizifanya kipindi hicho. Kumbuka kabla ya kuonekana kwao kulianza kuonekana tamthilia kama Mambo Hayo, Maisha na nyingine nyingi tu ambazo zilifanya vizuri za kina Mtanga, ambao ndani yake nyingine zilikuwa na comedy, wakina Mau, wakina Bambo, wakina Ashura Nongwa walikuwepo, wakina Mwogo Mchungu miaka hiyo walifanya vizuri sana, wakina Kibakuli. Lakini pia ukaja utawala wa kina Kanumba baadaye ambao walikuja kufanya vizuri na kuliteka soko la movie katika nchi ya Tanzania. Ukimya wake Mainda ulikuwa na maswali mengi, huenda hahitaji tena kujihusisha na masuala ya sanaa na wengine kutaka kujua ni wapi, kwa sababu mastaa wengi tunafahamu wamepotea, wengine hawako kabisa katika mitandao ya kijamii, hawapatikani kwa ujumla. Tunajua wapo kama wakina Nora ambaye alicheza katika Sikitiko Langu, ni kwamba yeye hajihusishi kabisa, ni mtu wa dini ambaye nadhani aliolewa na mwanaume ambaye ni mtu wa dini sana. Kwa hiyo amekuwa hajihusishi kabisa wala kuonekana kwenye mitandao akitupia picha za kuonesha kwamba katika matukio mbalimbali ni kwamba amepotea hivyo. Johari kidogo yeye amekuwa akionekana katika series tofauti tofauti, lakini pia wengine ni kwamba wamekuwa hawaonekani kabisa. Kwa Mainda ameonyesha kuwa sasa yupo tayari kutupa uondo ambao watu wameumisi kwa miaka ya nyuma, yani 2004 pa 2006 huko walianza kuonekana katika sanaa na wengi waliwapenda. Sasa ameonyesha kwamba sasa yupo tayari kutupa uondo wa kumuona tena katika maigizo na kuonesha kuwa na furaha mara baada tu ya kuwa nje kwa muda mrefu. Sasa kuwa katika masuala ya location kwake pia ni furaha, kwa sababu ameonyesha kabisa tabasamu. Lakini pia muonekano wake ukitizama siku za nyuma wakati anacheza filamu hii ya Johari, alikuwa bado mdogo, umbo lake dogo, lakini alikuwa na tashtiti za hapa na pale, yani alikuwa na vituko vyake katika Bongo Movie. Sasa hivi ukimtizama umri umeenda, lakini pia muonekano amekuwa na umbo kidogo sasa hivi tofauti na ilivyokuwa siku za nyuma. Kwa hiyo mashabiki pia wamefurahishwa sana kitendo cha kumuona Mainda, na wengi sana wakimkumbuka marehemu Steven Kanumba kwa sababu alifanya nao kazi kwa uzuri sana. Na kipindi hiki Kanumba tunajua miaka mingi sasa imepita tangu atangulie mbele ya haki, lakini pia wenzie wapo wameendelea kufanya vizuri, na kwa muda huu pengine tumtegemee sasa kumfuatilia mwanadada huyu Mainda ambapo alifanya vizuri sana katika movie za zamani. Hakika katika ulimwengu wao wa sanaa za maigizo tulielimika, tulijifunza, tulifurahi. Vionjo vya movie za Kitanzania ambazo zilibeba uhalisia wa maisha yetu, visa, mikasa na matukio katika ulimwengu wa maisha na mapenzi. Tuna kila sababu ya kuwakumbuka, kuwaenzi na kuwafuatilia. Hawa ndio waliotengeneza njia katika ulimwengu wa sanaa za maigizo nchini Tanzania.